Yatosha. Ni afisa habari Kamati ya Amani ya Mkoa wa Dar es Salaam, ambapo mwenyekiti wetu wa Kamati ya Amani na Jumuiya ya Maridhiano ni Dr. Alhaji Musa Salim, ambaye yeye ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Waandishi wa habari nimewaita ikiwa ni mwendelezo wa maadhimisho ya Siku ya Amani Duniani kwa ajili ya kutoa tamko la kulinda amani, ambapo asili ya amani ni upendo pamoja na mshikamano. Katika mji wetu wa Dar es Salaam kumekuwa na vitendo vingi vya kuashiria amani, ikiwepo panya road na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuashiria amani katika maeneo mbalimbali. Kama Kamati ya Amani Mkoa wa Dar es Salaam tunatoa tamko kwamba tuilinde amani tuliyoachiwa na waasisi wetu. Kamati ya Amani ni kamati inayounda dini zote ikiwemo madhehebu yote. Katika madhehebu haya tunao waasisi wetu wa amani. Kwa wenzetu Waislamu tunaenzi amani ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwetu sisi Wakristo pia tunaienzi amani kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo katika dini zetu zote hizi zimetuasa kuwa na amani, kuvumiliana, kuchukuliana, kupendana katika nyakati zote zile. Hata itakapotokea kunakuwa na jambo lolote la uvunjifu wa amani, basi sisi kama waasisi wa amani ni wakati mzuri wa kuonyana kwa upole, wa kuelezana kwa hekima, kutumia vyombo vinavyohusika kama kuna malalamisho yoyote kuyapeleka mamlaka husika pasipo kuichafua amani kupitia mitandao ya kijamii ambayo inaweza kuleta sintofahamu kubwa kwa watu ambao wanawaamini viongozi wa dini, viongozi wa kaya, viongozi wa siasa na viongozi mbalimbali. Ndugu zangu waandishi wa habari, hakuna jambo linalofanyika vizuri likapendeza bila waandishi wa habari. Kwa hiyo nitoe rai kwenu kwamba muwe sehemu ya kuimarisha habari zinazojenga amani, habari zinazojenga uzalendo katika nchi yetu. Tunaona mataifa mbalimbali yakiwa yanahangaika kwa kukosa amani, lakini sisi tuna uhuru wa kuabudu, tuna uhuru wa kufanya vile tunavyofikiria tunaweza kufanya kwa sababu ya amani tulionayo. Kwa hiyo tamko letu sisi kama Kamati ya Amani ni kuilinda na kuitunza amani tuliyoachiwa na Mwenyezi Mungu. Katika hali ya kawaida wanadamu sisi ni wadhaifu, hakuna mkamilifu. Basi tuchukue udhaifu huu kubebana, kusitiriana, kusameheana na kujenga umoja na mshikamano katika nchi yetu. Amani ikikosekana hatuwezi tukaabudu vizuri. Amani ikikosekana hatuwezi tukafanya kazi vizuri. Amani ikikosekana, hata kama una hela na nyumba nzuri, huwezi kukaa kwa amani, kwa sababu mara utahisi unatafutwa. Kwa hiyo tunatoa rai ya kuilinda na kuitunza amani tulionayo, na hii ni mwendelezo wa Siku ya Amani Duniani ambayo kilele chake kilifanyika tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2022. Tunaitangaza amani popote pale, mkawe mabalozi wema wa kuitangaza amani, na isiwepo mtu yoyote mwenye jambo la kuichafua amani kwa namna yoyote ile. Natangulia kusema kama mtu ana jambo lolote lile, kuna vyombo vinavyohusika. Kuna jeshi la polisi, kuna taasisi za kupinga ukatili wa kijinsia ikiwepo jeshi la polisi. Haitaleta maana kama una jambo ukatoka kwenda kumweleza raia wa kawaida jambo lako wakati mamlaka zinazohusika zipo. Kwa hiyo tutumie mamlaka zilizoko pasipo kutumia vyombo vya habari vibaya kwa namna yoyote ile. Asanteni sana kwa kunisikiliza.